Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 16 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram, X hapo zamani, Twitter pamoja na TikTok, Toka Zamani TV. Lakini pia andika comment yako hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Sasa anapatikana jijini Arusha, Skywet Hotel. Fika hapo upate matibabu. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele limeandika DP World yamaliza foleni bandarini, meli za kasi siku 3 badala ya 10 kwa siku, makasha 1000 yapakuliwa. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika maandalizi mkutano wa nishati yafikia 95%. Habari katika ukurasa wa 3. Rita yabaini ubadhirifu bilioni 2 msikiti wa Manyema. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika trafiki wawili walionaswa mtandaoni wakipokea rushwa wakamatwa. Habari katika ukurasa wa 7. Serikali yachangamkia akili mnemba kuongeza ufanisi na tija. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Lissu ateka uongozi Bavicha, ACT yafungua dirisha la uchaguzi mkuu. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni watoto waliotoweka na dada wakazi wa kutwa kwa mganga. Habari katika ukurasa wa 20. CCM yaanza vikao Dodoma, DC Mbozi kuzikwa Jumatatu Arusha. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika traffic da mbaroni, video ya wakaanga wanaswa wakikusanya kitu kutoka kwa makondakta wa daladala. Kamanda Murilo asema wamedhalilisha jeshi, wananchi wafichua maeneo hatari. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika kazi imekwisha, mrithi wa Kinana CCM ni huyu. Habari katika ukurasa wa 5. Hofu ya Marburg ikidaiwa kuwa wanne Kagera. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Dar es Salaam, taarifa iliyotolewa na shirika la afya duniani imedai kuwa watu 4 wamefariki dunia kufuatia mlipuko wa ugonjwa unaoshukiwa wa virusi vya Marburg mkoani Kagera, serikali imesema. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi limeandika ACT yawaita wanaoutaka uraisi ubunge kuchangamka. Habari katika ukurasa wa 2. Karata nyingine ya Lissu Mbowe vita ya Bawacha. Habari ni katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili. Gazeti limeandika da vita kwenye ngome za wagombea uwenyekiti wa Chadema, Tundu Lissu na Freeman Mbowe kwenye mabaraza ya Bavicha na Bazecha. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 16, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia anika matunda 2024 mbele ya mabalozi, asisitiza kuimarisha ushirikiano na uhusiano wa kimataifa pamoja na kutengeneza mazingira yatakayohamasisha biashara, uwekezaji. Habari katika ukurasa wa 4. Rita yabaini upigaji msikiti wa Manyema, wahusika kikangoni. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika video ya rushwa ya waponza traffic. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili.
Rais Samia afanya uteuzi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Rais Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali ikiwemo katibu mtendaji wa Tume ya Madini Ramadhan Luamo. Gazeti hili limeandika Majaliwa amwakilisha Rais Samia uapisho rais wa Msumbiji, habari katika ukurasa wa 8. ACT Wazalendo yapuliza kipenga uchaguzi mkuu 2025, habari katika ukurasa wa 4. Korea Kaskazini yarusha makombora kabla ya Trump kurejea, habari katika ukurasa wa 19. Gazeti hili limeandika matumizi ya bangi yanavyotishia uhai wa kizazi cha vijana tegemeo kwa uchumi, habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni kashfa ya rushwa, video mtandaoni za zua balaa polisi, traffic watiwa mbaroni wakidaiwa kupokea rushwa za madereva, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mnyukano vigogo Chadema waishitua LHRC yataja dawa, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika watoto walioibwa wakutwa mafichoni kwa sangoma, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mkutano wa nishati, serikali yataja itakavyovuna siri Tanzania kuwa mwenyeji, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Nipashe, habari nyingine zilizopewa kipaumbele: wafanyabiashara wakoshwa maboresho bandari da, wizara yatoa kauli, wanafunzi kurekodi video za utupu. Lakini pia gazeti hili limeandika Dede apandishwa mahakamani mashtaka ya uhujumu uchumi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe michezo katika ukurasa wake mbele limeandika serikali ya waangukia wadau kuelekea chana, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Mwanahalisi lenyewe katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni majanga mapya, mkandarasi aidai serikali mabilioni, ni anayejenga bwawa la Nyerere. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mabilioni hayo ya shilingi yanapaswa kulipwa kwa kampuni hiyo baada ya serikali kupigwa mweleka katika mashauri 6 kati ya 7 yaliyofunguliwa dhidi yake. Lakini pia gazeti hili limeandika Mbowe Lissu mmoja kujitoa, Godbless Lema achomoa betri. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kiboko ya wahuni arejea CCM, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahalisi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Tutazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye limeandika Dr. Mwinyi anogesha furaha Zanzibar Heroes, aipatia milioni 50 zawadi ya ushindi wa Mapinduzi Cup, ahidi kuunda kamati ya ushauri kukuza soka. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jaji Hamisi, uimarishaji mahakama kuimarisha upatikanaji wa haki, habari katika ukurasa wa 3. Hemedi azindua mkakati wa lishe, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Maonesho ya utalii kuimarisha uwekezaji Soranga, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Samia amteua mhandisi Luamo mtendaji tume ya madini, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Yoon Suk Yeol akamatwa, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako some kwa undani zaidi. Gazeti Uhuru kweli daima ninalo mikononi mwangu, lenyewe limeandika mkutano mkuu CCM mambo yazidi kunoga, zimebaki saa 48 wajumbe waendelea kumiminika. Rais Samia kuongoza kikao cha NEC kesho, kila kona ni njano na kijani. RC Senyamule awahimiza wananchi wake kuchangamkia fursa za kukuza uchumi wao. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika ushindi wa serikali za mitaa umetoa picha 2025 makala, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Naibu waziri mkuu afichua katika ya umeme, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Trafiki wawili da mbaroni tuhuma za kupokea rushwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Rais Samia amteua katibu wa mtendaji wa tume ya madini, mwenyekiti wa bodi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Abdullah aeleza mikakati ya kuimarisha huduma za lishe, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Lakini pia gazeti hili limeandika Biteko mgeni rasmi miaka 60 ya CBE, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti wa Machinga ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kumekucha CCM Dodoma, mchakato wa kumjua mrithi wa Kinana kuanza kesho. Dodoma yapambwa na rangi ya kijani kila kona. Hoteli Zachukuliwa na CCM, wajumbe waanza kuwasili. Habari katika ukurasa wa 4. Dr. Biteko, maandalizi mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi Afrika yameiva. Habari katika ukurasa wa 7. Watoto walioibwa na house girl wakutwa kwa mganga, ni wale walioibiwa Tandika, polisi waweka mtego mkali. Traffic wawili nao waponzwa na posho za daladala wadiwa mbaroni. Habari katika ukurasa wa 4. Maboresho bandari da yazidi kuleta ufanisi. Habari katika ukurasa wa 3. ACT Wazalendo ruksa kutangaza nia urais, ubunge na udiwani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye katika ukurasa wake mbele limeandika FADLU atoa siri Simba aitaja ligi ya mabingwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mchezo ujao ni Simba dhidi ya Constantine Jumapili Januari 19 saa 10 kamili jioni uwanja Benjamin Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika kamati imesema wanafia hapa, Yanga dhidi ya MC Alger ni Jumamosi saa 10 kamili jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika fagio la chuma, kazi ipo 14, idadi ya wachezaji ambao wanapaswa kubaki Man United. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Mchezo ujao ni leo Alhamis, Man United watakuwa dimbani dhidi ya Southampton. Mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku Old Trafford, wakati Ipswich watakuwa wanakipiga dhidi ya Brighton saa 4 na dakika 30 usiku Portman. Lakini pia gazeti hili limeandika Metacha ajiri watatu kupandisha kiwango, Banda aibukia Dodoma Jiji, Baresi Lianga kuna siri nzito. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Copa del Rey leo Alhamis, Real Madrid dhidi ya Celta Vigo, mchezo utapigwa saa 5:30 usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika ni Victor Gyökeres Sesko Arsenal. Arsenal sasa ina idadi ndogo ya washambuliaji na ndiyo maana undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 18. Mchezo unaofuata ni Arsenal dhidi ya Aston Villa saa 2 na dakika 30 ni siku ya Jumamosi saa tarehe 18 pale Emirates. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma limeandika yao kukaa nje wiki 6 Yanga. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali ya tamba CHAN kufana Agosti. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu bara kurejea Februari, Shilole aja na bendera. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21. Biteko ataka kuchangamkia fursa CHAN. Habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na gazeti hili nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwa heri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Sasa anapatikana jijini Arusha, Skywet Hotel. Fika hapo upate matibabu.